Niko maeneo ya Mtwapa. Hili ni eneo bunge la Kilifi ambayo pia ni kaunti ya Kilifi. Nimefika Mtwapa kumtafuta kijana anayeenda kwa jina la Remmy Davido Kwicha ama kwa utani wanaopenda kumuita King Rezi Davido Kwicha. Ni kijana ambaye ni miongoni mwa Wakenya walioweza kununua vile viatu vyenye utata vya kampuni ya Balenciaga. Mtu wa kwanza kununua kiatu cha aina hii ni mchekeshaji Eric Omondi aliyeweza kununua kiatu hicho kwa shilingi 215,000. Na pia mtu wa pili kudaiwa kununua kiatu hicho ni mtangazaji Maina Kageni ambaye ameweza kuodesha viatu viwili. Pia tumeambiwa ya kwamba kunaye huyu kijana kutoka kaunti ya Kilifi, naye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kununua, lakini kwa sababu hiyo ilikuwa tu ni uvumi, tumeamua kufunga safari kutoka huko tulikotoka mpaka kaunti ya Kilifi ili tuweze kukutana na kijana huyo anayetamba kwa jina la Remmy Davido Kwicha ili tuweze kupata ukweli. Nimefurahi kukutana na Remmy Davido Kwicha, kijana aliyetamba kwamba aliweza kununua kiatu kile kwa shilingi 213,000 za Kenya. Oh, brother.
Niambie bro.
Wazee ni heko sana, yani 213,000 ununue kiatu Balenciaga,
Ah, ah.
hiyo ni kitu kali sana. So uliweza kununua na pesa yako ama ni pesa labda ulichangiwa ama ilikuwa vipi?
Hii kiatu ni zawadi bro, ambao nilisubiria kutoka Madubs.
Aha. Yani ni gift yani,
Ni zawadi, ni zawadi tu, ni zawadi.
ni zawadi tu. Yaani aliyekununulia pengine zawadi hiyo labda alikuwa ni nani? Familia, mtu wa familia ama ni nani wako?
Aliyeninunulia hii zawadi yani ni kipenzi changu mimi.
Aha. Kipenzi chako yuko wapi?
Huyu ni mtu ambaye yuko Dubai. Sasa alinipigia simu akanambia, "Baby, mimi nakuletea zawadi bana."
Yuko Dubs yani. Aha.
Nikamwambia, "Ah, basi tashukuru kuiona hiyo zawadi."
Eh.
Ni zawadi sana ambayo alisema ni ya pesa nyingi, ni ya pesa nyingi sana, mpaka niko nayo hapa ndani ya bagi kama ulivyonitafuta ili pia wewe uione.
Ya pesa nyingi. Ehe. Eh.
Ni zawadi ambayo sijui nikwambieje,
Yaani ilikufurahisha sio?
yaani ni zawadi ambayo ni venye alinipigia ni kama yani nilikuwa na furaha kuiona, kuiona,
Ehe. Kuiona. Kwa hivyo ni maana saizi lakini ulivyoiona
lakini nilivyoiona bro, ni kitu ambacho hakijaniridhisha kabisa kwenye moyo wangu.
yaani 200,000 zote na 13,000 tena wewe hujaridhika.
Acha tu nikuonyeshe.
Yaani wewe una shukrani bwana, Balenciaga bwana.
Ah, hiyo pesa ni sawa, lakini hii zawadi, hebu jionee mwenyewe bro.
Eh. Eh. Kwani haikuwa kwa box?
Ah, hii haikuwa kwa box.
Ah, mazee hii Balenciaga yako ni ya River Road ama ni vipi?
Hii ni ya Dubai hii bro, ni kitu ambacho kilitoka Madubsi.
Hebu fungua mwenyewe ama kwani sinajua huwa inakuanga na box.
Ni vile tu umeniambia haraka haraka, lakini ningekuletea mpaka risiti zake, wewe mwenyewe ungeshangaa.
Eh. Hebu Dubai wazee.
Balenciaga hii bro,
Ya kwanza hii eh? Hii nayo mazee najua huwa ina box mimi, ina box lake. Ah.
wewe utaona quality yake venye iko.
Rafiki yangu hii ni mambo ya River Road bana hii.
Hiyo ni kitu ambacho kilitoka Dubai.
Mpaka kina risiti zake.
Hii risiti zake ningekuletea lakini ni vile nimesahau.
Rafiki yangu.
Ah,
Balenciaga. Mama yangu. Kwa hivyo hii kiatu ndo kilichukua pesa ngapi?
200,000 na upuzi.
213,000. Ah. Mwanangu. This is Balenciaga. Mazee hii si ya River Road.
Hii ni original Balenciaga kabisa,
Kutoka Dubs kabisa. Kampuni ya Paris.
ndio hivyo bro.
Eh?
Mm.
Ah. So huyu ndio Mkenya wa tatu Kuweza kununua kile kiatu cha Balenciaga. Mkenya wa kwanza ni Eric Omondi, wa pili ni Maina Kageni na watatu umeniambia waitwa nani bro?
King Grace Remy Davido Kwicha.
King Grace Remy Davido Kwicha anakuwa Mkenya wa tatu kuwa na kile kiatu cha Balenciaga kama unavyoweza kukiona hapa. So big up brother. Kwa hivyo ni vitu ambavyo umeshaanza kuvaa, sio?
Hizi ni vitu vya uhakika kabisa. Lakini ndio hivyo ambavyo mnaviona hapa. Sijawahi kuvaa lakini ndio nataka kuanza, lakini da ndio hivyo.
Anasema hii zawadi aliletewa akiwa na furaha, lakini baada ya kuiona haijampendeza kwa sababu alisifiwa kama ni 213,000, akijua labda ni kiatu ambacho ukivaa labda kitakuwa unasimama kinatembea chenyewe, lakini kumbe ni kiatu ambacho kinakaa na muonekano wa kwamba ni kiatu ambacho kimeisha ama kimeharibika kama unavyoona, ama kichafu, lakini sio kichafu. This is the original Balenciaga from the Paris company. Mimi nasalia kuwa Thoya Mwamuri Nyundo na hii ni Mombasa Swahili TV.